Niungane na mwenzangu Ali Bakari, mzee wa kuvunja kabati. Japo leo naona kama kanishushia kitu cha biriani, juu black, chini brown, katikati tuseme nini, black and white.
Mangula.
Ile suruali black and white ile.
Ile swali si ya udhurungi.
Hata udhurungi haimo. Viatu ndo udhurungi.
Ile
Black and white. Yaani nyeupe imo, nyeusi imo.
Grey. Grey.
Hata kwenye grey haimo.
Hata kwenye grey hivyo.
Sasa umevaa brand nyingi sana.
Bwana, karibu sana, tuambie zilizobamba wakati tunasubiria kule mambo yakae sawa sawa.
Zaidi ya biliani.
Maana unaweza ukachelewa hapa mambo yakawa sawa, shughuli
Asante sana ya Pascal Kabombe, nimefurahi kuungana nawe na Rashidi pia, lakini Bwaduke, twende moja kwa moja katika zilizobamba mitandaoni. Tunakimbizana muda, si ndio eh?
Naam.
Kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Tuone habari ya kwanza kabisa. Hawa ni Young Africans, kumekuwa na pongezi nyingi kiukweli. Tumeona Singida, tumeona BMT, lakini Young Africans nao ni miongoni mwa walioamua kutoa pongezi kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Hongera rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa kuteuliwa na FIFA kuwa makamu wa rais wa kamati ya soka la ufukweni. Yes, namuona Ali Kamwe anasema president tena kwa herufi kubwa kabisa. Karim Boimanda ameweka emoji hapo za moto. Alafu Justin Kesi yeye anasema sisi mabichi soka mabichi boy tumefurahi.
Kuna James Mabichi Boy. Nadhani hajaelewa. Huyu ametolewa kwenye beach soka.
Hajaelewa? Yes.
Sasa beach boy anachezaga mpira kule.
Sisi beach boy. Beach boy wao si wanacheza ndo mashabiki. Kwa wanakaa mabeach boy wanatulia wanaangalia ngoma pale.
Fly.
Ndio kwamba si mabeach boy tumefurahi.
Yes.
Tuendelee.
Yes, hao ni Young Africans, lakini nimesema tu ya kwamba wapo wengi ambao wamepongeza, nimewataja Singida Black
Tumefikiwa.
Yeah.
Ndio.
Stars na wenyewe. Haya, twende katika posti nyingine bwana, kumekuwepo na tetesi. Tetesi ni kitu cha kawaida katika mpira, ama sio hapa?
Kabisa kabisa.
Yes, huyu hapa ndugu yetu kabisa Abissay Stephen ama tumezoea kumuita Kachero. Anasema Zaki Kachero coach Rakton Rabe ama sio eh?
Rakotondrabe.
Mahitaji yake ni kuambatana na wasaidizi wake, assistant coach, goalkeeping coach na fitness coach, mahitaji ambayo Young Africans wameyakubali. So wamekubaliana dili. Kama nilivyoripoti, wanatazamia siku ya Jumamosi atawasili Tanzania, anufaike na FIFA break. Anufaike na FIFA break. Inafahamika ya kwamba tupo katika FIFA break sasa hivi na leo hii timu ya taifa ya Tanzania inacheza. Haya, hayo ni mambo ya Abissay Kachero, lakini anajibiwa na Ali Shaban Kamwe, anasema kocha wa mwaka wa mbele, akimposti Romain Folz.
Falls.
Kuna mchezaji mmoja yule alikiwasha sana watu wakawa wanamuita Pacome yule wa Madagascar. Nimemwona naye.
Ushaona trend?
Lalaina
Nimeona watu akawa na trend naye jezi za Yanga au nani mambo ya
au Dax.
Yes, niliona hiyo.
photos nini sijui.
Tuliona.
Ushakiona kibelenge? Ndio kama Ally Kamwe. Unajua kibelenge kinaweza kaenda hivi akisha karudi kaenda tena hivi. Muda huo huo.
Yaani mara ukiona kinaenda huko, mara ukiona kimeenda. Yes,
Yaani akihitaji kukata kona kwamba kichwa ni
Nitakupa story yake, nitakupa story yake Berenge, tuendelee.
Sawa, yes kweli. Twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Huyo ni Ali Kamwe. Sasa ndugu yetu Hinjo ameweka kitu hapa, anasema taja pair ya mawinga inayowazidi hawa Ruben, lakini tuseme Ruben na Frank Ribery.
Frank Ribery.
Hawa wote walikuwa pale Bayern Munich, lakini mmoja ni
Pea
Wanaita Robin.
Mfaransa.
mawinga
Yes, pair ya mawinga.
ambao wanawazidi hao?
Wanazidi hao.
Wapo.
Deschamps na Zola. Chelsea.
Alafu
Mpanzu na Kibu, Pacome na
Beckham na Giggs.
Beckham na Giggs, yes, Beckham na Giggs,
Beckham na Giggs, Beckham na Giggs.
Giggs.
yes, ni kweli kabisa. Kuna mmoja anasema Gareth Bale, Cristiano Ronaldo kwenye BBC wakati ule akiwa Real Madrid.
Wapi?
Gareth Bale na Cristiano Ronaldo. Kuna mmoja hapo anasema Diambe.
Yeah.
Bado mimi nabaki kwa Giggs na nani na
Mmoja kucheza huko.
Giggs na Beckham.
Beckham.
Ilikuwa ni nani? Di Maria, lakini hawakuperform sana.
Hakuperform sana.
Angel Di Maria.
Alikuwa Di Maria
Walikuwa wanafanya vizuri.
Di Maria na nani?
Na Ozil.
Na
Ronaldo anamaanisha kwa
I mean
Ronaldo.
na Ronaldo.
kupiga pembeni.
Ronaldo.
Sema hawakuperform sana.
Mawinga wa kisasa wanaingia kati.
Yes. Sawa.
Kwa maana ya uchezaji pamoja na mafanikio na nini, bado nabaki na Giggs na Beckham.
Beckham.
Lakini kwa nini macho yako nje tu? Hapa ndani.
Hapa nyumbani eh?
Hapa ndani Saidi Maulidi na Edibily.
You see?
Edibily Jonas Lunyamila, yes.
Yeah. Au Edibily Lunyamila na Abdal Magubike.
Biashara huko. Yaani
Ile mali sana.
Biashara.
usisimke sana kwa sababu
Sasa wale unajua Dibili hajacheza hata hajazidi misimu miwili biashara.
ya paka chomoka zake ya.
Shinyanga kule.
Lakini na Saidi wamecheza muda mrefu.
Muda mrefu.
Kabisa.
SMG huku huku Lunyamila. Kazi
Ilikuwa hatari.
Hasa tukizitafuta hizo ziko nyingi.
unayo.
Ziko nyingi.
Tukirudi zetu Afrika huko. Hizo ziko nyingi sana ambazo zimeclick.
Yes,
Kwa Ulaya lakini hii ilikuwa maarufu zaidi.
Yeah.
ya ni kweli, ni kweli.
Wanaita robbery wenyewe, walikuwa wanaita AK robbery.
Yeah, hii ilikuwa maarufu zaidi ya.
Mguu kijiko, ile mguu kijiko nafikiri Robben alikuwa maana kimguu chake ukiona anavikiweka.
Robbery.
Sawa, yes, ni ESPN hawa waliweka breaking news kwa jana wakizungumzia kuhusiana na Jordi Alba ambaye ametangaza kumalizika kwa msimu wa mwaka huu, yeye atastaafu. Alikuwa Barcelona pale amecheza kwa mafanikio makubwa, lakini yupo na Messi sasa hivi kule Marekani. Yeah.
Viberenge vingi kwa ni huyu hapa sasa.
Una alikuwa na mwendo.
Huku afu huku Dani Alves.
Mabeki mawinga hao.
Hatari. Beki winga hao.
Unamkumbuka kwa lipi? Kiondoa hiyo kiberenge, unakumbuka kwa tukio gani?
Mahusiano yake na Messi ya kimpira ni kama ya umeme.
Yes.
Yaani akipiga Messi upo. Walidhurika wapinzani wa Barcelona kwa kiasi kubwa sana wakati wakiwa kwenye kiwango bora ndani ya Barcelona.
Ikiwemo Madrid, si ndio?
Jordi Alba.
Moja ya vitu ambavyo wengi watamkumbuka, yani Atletico, Real, sijui Valencia, ukicheza na Barcelona
Kwani mpaka utaje Madrid? Mbona mkorofi shehe? Yeah. Yeah.
Yes.
unajua upande mmoja una mawinga wawili.
Ndio.
Ila Jordi mimi namkumbuka.
Yani ule winga na huyo Jordi, wote mawinga.
Yeah.
Alba namkumbuka kuna moment moja kwa anacheza sio na Valencia ile.
Wewe taja yoyote lakini na huyu.
Bana alipiga pasi tatu tu paka na kufunga. Yaani kazi, yaani yeye alikuwa anapita kama kiberenge.
Sawa. Yeah.
Yaani kia anachowekewa, yeye anafanya hivi tu.
Na akiwa Spain na Carvajal na yeye ilikuwa.
But yeah. Yes, wangekuwepo Simba ile tarehe, ilikuwa tarehe 20 ngapi? 25 eh? Pale visiwani Zanzibar ambako ilichezwa ile finali ya CAF Confederation Cup. Kama wangefanikiwa wao basi bila shaka ndo huko
Ilikuwa mechi yao hiyo.
Yeah.
ingekuwa mechi yao. Lakini imekuwa ni RS Berkane na ni tarehe 18 mwezi huo wa Oktoba, itachezwa katika jiji la Cairo nchini Misri. Watu wamekuwa wakihoji kwa nini Cairo? Kwa nini Cairo mechi hiyo
Nani viwanja huwa vinapangwa kabla.
kabla eh?
Sasa ikitokea kuna timu ya nchi hiyo, hata UEFA Champions League.
Yes.
Yeah.
Yes.
Ndio maana fainali ile ya Chelsea wanachukua kombe, Allianz Arena pale unajua wanacheza na Bayern.
Usiseme hivyo bwana, Berkane anaweza kwa
Yeah.
Lakini sio kwa sababu eti Bayern walikuwa home, Uwanja unatajwa, hata kombe la CRDB hapa kwetu.
Yeah.
Yes.
Uwanja unatajwa mapema.
Mapema.
Sasa ikitokea timu ya huo mkoa imeingia
Yeah.
Mkoa.
fainali, hilo jambo lingine.
Inaweza katoja Arusha afu Mbuni wakafika finali.
Wakati fainali nini bana?
Au kataja pale Mkwakwani afu Coastal Union
Yeah.
Hewa.
imefika finali. Lakini mechi ya aina gani?
mechi ngumu.
Mechi ngumu.
Kwa
Mechi ngumu kwa sababu kwanza nakutanisha ni kama wanasemaje? Hapo mgeni Pyramids.
Japo mimi niko upande wao, upande wa Mayele.
mgeni pia.
Si ndio kwa kina Mayele huko?
Huko panda Mayele.
Huko ni kwao.
Yaani Osama Lalui na Mayele.
Huko ni kwa kina Mele.
Na miongoni mwa top scorers wa shirikisho
Na huku na top scorer pia wa Champions League.
ligi ya mabingwa.
Yes. Nirejeshe matangazo kwako Pascal Kapombe.
Bana, shukrani sana kwa hizo ambazo zimeonekana zimebamba. Sasa kwa sababu ya muda nilikuwa nataka nikupe historia ya Kiberenge.
Kiberenge.
Kiberenge bana, kwa dakika moja mtozi akiniruhusu, alikuwa anakaa mtu mmoja anaitwa Stanley Bumbum. Yaani wakati wanatengeneza reli, mkaguzi wa reli anakaa kwenye kiberenge anasukumwa na wale watu wana wale. Alikuwa anaitwa Stanley Bumbum. Kwa alikuwa anaonekana kama anapenda raha.
Raha.
Sasa Waafrika wakamwona yule jamaa kama mjinga, yani kwenye kile kiberenge jua linakupiga, mvua inakunyeshea, wewe akili huna. Kwa mtu ambaye alikuwa na akili walikuwa wanamuita Bumbum, baadaye ikabadilika ndio ikafika kwenye Mbumbumbu. Kwa mtu kwambia, oh, huyu ana akili ya Mbumbumbu, na kwambia Mbumbumbu mzungu wa reli. Huyo mzungu wa reli ndio Stanley sasa. Alikuwa anapanda kiberenge. Ndio hiyo. Ba, shukrani sana.
Basi. Asante sana.
Utawaambia na wengine.
Da kabisa.